Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha, somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usikubali jina lako lichafuliwe. Ni somo zuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usikubali jina lako lichafuliwe. Kile kitabu cha Mithali 22 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: heri kuchagua jina jema kuliko utajiri mwingi. Lakini kile kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno Yesu huyo, akamkirimia jina lile lipitalo majina yote. Kwa hiyo jina lako ni kitu cha thamani sana, na ndiyo maana Mungu anasema amebarikiwa yeye achaguaye jina jema kuliko yeye achaguaye utajiri. Katika zawadi kuu na kubwa ambayo Mungu alimpa Yesu ni jina. Na hili jina ambalo Mungu alimpa Yesu lilikuwa ni jina lipitalo majina yote. Ndani yake lilikuwa lina mamlaka juu ya majina yote. Kwa hiyo jina ni kitu cha thamani sana. Hakikisha jina lako halichafuliwi. Jina lako likichafuliwa, manake umepoteza kitu cha thamani sana, kitu cha thamani sana. Ndio maana Biblia inasema hivi, heri kuchagua jina jema kuliko utajiri, maana jina jema ni zaidi ya utajiri. Katika maisha yako ukiweza kufanikiwa kulinda jina lako jema, umefanikiwa kwenye maisha, vinginevyo umepoteza kwenye maisha. Angalie kwa undani. Jambo la kwanza ambalo usije ukasahau kwenye maisha yako kwa habari ya jina, jina ni sawa na sifa yako katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Jina la mtu linawakilisha tabia ya mtu, linawakilisha maadili aliyokuwa nayo, linawakilisha uaminifu. Ikitokea jina lako limechafuka, kwa mfano kuhusishwa na udanganyifu, kuhusishwa na wizi au kutokuwa na uaminifu, basi unapoteza kibali kwa Mungu na unapoteza kibali kwa watu, unapoteza kibali kwa taasisi na kadhalika na kadhalika. Kwa mfano, mtu anayehusishwa na ufisadi au kukosa uaminifu, hata kama haijathibitishwa, anaweza kupoteza fursa za kibiashara, anaweza kupoteza fursa ya ajira, anaweza kupoteza nafasi ya kuaminika katika jamii. Kwa hiyo unapoona jina lako limechafuka, haraka sana chukua hatua ya kusafisha jina lako. Na tunasafisha jina kwanza katika ulimwengu wa roho, ndipo katika ulimwengu wa mwili linadhihirika. Jambo la pili la kuzingatia, jina zuri hufungua milango ya fursa. Jina zuri hufungua milango ya fursa. Unapokuwa na jina jema, milango ya mafanikio inakuwa wazi. Jina jema linavuta fursa za kiuchumi, linavuta fursa za kijamii na kadhalika. Kila mtu atatamani kufanya kazi na wewe, na yeyote atakayeambatana na wewe unapokuwa na jina jema atakuwa anajitengenezea fursa ya kufanikiwa. Kwa lugha nyingine, ukitembea na mtu ambaye jina lake limechafuka, na wewe unachafuka, kuna kitu unapoteza. Kwa hiyo jina jema au jina zuri ni mtaji usioonekana lakini wenye thamani kubwa sana. Ukinyang'anywa uaminifu kwa sababu ya jina lako kuchafuka, hata kama una uwezo mkubwa, utaonekana kama mtu hatari au mtu asiyestahili kupata fursa ya kufanikiwa kwenye maisha yake. La tatu ambalo unatakiwa usisahau, jina likichafuliwa, mafanikio huchelewa au kufutika kabisa. Kuchafuka kwa jina lako kunaweza kuathiri ajira. Waajiri hawataki kuhusishwa na mtu mwenye sifa mbaya au mwenye jina baya. Waajiri hawapendi. Uwekezaji. Wawekezaji hawataki kushirikiana na mtu asiyekuwa mwaminifu au kwa lugha nyingine mwenye jina baya, jina lililochafuka. Wawekezaji hawako tayari. Mahusiano ya kijamii. Jamii inayokuzunguka, jamii iliyopata taarifa ya jina lako ambalo limechafuka, haiwezi kukupa ushirikiano. Jamii itakuwa na hofu kubwa na wewe. Kwa namna nyingine, jamii itakutenga. Kwa hiyo ukishaona tu kwamba jina lako limechafuka, fanya maamuzi ya haraka ya kusafisha jina lako. Kwa kumalizia, kulinda jina lako ni sawa na kulinda urithi, ni sawa na kulinda nafasi yako katika jamii, ni sawa na kulinda mafanikio yako ya baadaye. Hata kama si kila mtu atakupenda, ni muhimu kuhakikisha kwamba hakuna doa katika jina lako. Hakuna doa ambalo linaweza kukuzuia usifanikiwe kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.